Jifunze kwanza kabla hujaanza kumlilia Mungu akutoe kwenye teso lako. Uanze na toba kwa sababu Wakristo wengi na watoto wa Mungu wengi wakiingia kwenye teso fulani wanatoka kwenye eneo la kumtumaini Mungu au kumtegemea Mungu kwenye teso lao. Ni kweli kabisa. Mungu yupo tayari kukusaidia, kukutunza katika maisha yako. Kwa nini wanawake wengi, sio wote, wengi, moja ya teso lao kubwa wanatamani watoke kwenye teso lao ni mfumo wa kimaisha, kifamilia. Kwa nini wengi wanapata shida? Unajua shida ni kwa sababu gani? Wakiolewa wanahama kumtumaini Mungu, wanajenga imani ya kumtumaini mume wake. Na nyinyi wanaume mlio hapo hapa, niwaambie ukweli, kama mkeo anakutumaini wewe na wewe bahati mbaya hujamfundisha, kesho utakuwa maskini tu, utapitia maisha ya tabu sana. Kwa nini? Nitakufundisha huku mbele, utagundua kwa nini tunakwama kwenye mateso muda mrefu. Ni kwa sababu Wakristo hatujafundishwa habari ya imani na kutumaini. Kutumaini ni kutegemea. Watoto wa Mungu wengi sana wanategemea vitu ambavyo sio Mungu. Unamkuta mtu mwingine tegemeo lake lote liko kwenye akili. Mimi sikatai, Mungu anasema tumia akili, ila hajasema tumaini akili. Kwa nini hayo ambayo leo tunateseka sana? Kwa nini Mungu hatutoi kwenye hayo mateso? Tumekwama hapa hapa. Sasa angalia mbinu anayokupa Mungu. Sikiliza. Mbinu anayokupa Mungu, anakuambia anza kufanya toba. Toba nini? Angalia moyoni mwako ni nani umemfanya kuwa msaada wako katika teso lako au mfumo wa maisha yako.